Anko Musa, mimi niwaambie kitu kimoja. Kwanza niseme kwanza, hongereni. Hongereni, nyinyi ni watu. Sasa mimi naongea, nyinyi mnanong'onezana, manake nini?
Ah, hamna.
Alafu mtu akiwa anakuja kwa amani, twendeni kwa amani. Isiwe unaanzisha migogoro migogoro ili mradi uonekane mtu mimi ni mtu wa kisilani, mtu wa migogoro. Mimi sasa hivi niko, unajua tu tunaenda kwenye kipindi cha uchaguzi.
Eh.
Ehe, na watu wanasema kiongozi mzuri anaanzia nyumbani. Mimi nimechukua fomu ya udiwani.
Eh.
Nimechukua fomu ya udiwani pale.
Mm.
Nagombania udiwani.
Ndio.
Lakini nikasema kiongozi mzuri anaanzia nyumbani. Nikasema nije kwa vijana wangu tukae tuzungumze, tuangalie lile jimbo nalichukuaje. Na kipindi naangalia nalichukuaje, tayari hapa nina kula tatu. Katika hizi kula tatu nikiongeza na wake zenu kuna kula sita. Katika kula sita, wewe ukitafuta watu 10, ule ukitafuta watu 10, ule ukitafuta watu 10, tayari kuna kula 120 ukiunganisha na wanawake zenu. Uongo kweli?
Mwenyewe debe siasa hizi.
Eh?
Sasa unamlazimishaje mtu kupiga kura?
Ongea, umesikia? Ongea mimi nakujibu.
Ah,
Ongea nakujibu.
Unajua kabla ya new unachokizungumza huko sawa, lakini sasa kutokana na haya mambo wanagombea watu wengi, si wengine pia tuna watu wetu.
sawa.
Wewe hutaki kuwa na mtu wako, mtu wako mimi. Mimi sio mwenye nyumba yako. Yaani wewe unatakiwa uangalie mimi.
Yaani huyu anamaanisha kuwa na mapenzi na huyo mtu ambaye unafanyaje, unampigia kura. Umeona bwana? Eh, yaani mapenzi yako wewe ya kushawishi kweli bwana, yule mtu mimi nampenda, nampigia kura.
Yaani alafu kila mtu ana chama chake.
Eh.
Kila mtu ana chama chake. Kwa hiyo unaweza kukuta unachogombea wewe mimi sio chama changu.
Kwa hiyo sasa wewe hivyo.
Nisikilize wewe hapa kitu ambacho wewe je unanielewa eh? Huyu ananielewa. Huyu ananielewa. Sisi hapa tuangalie chama. Nyinyi hapo mnatakiwa mniangalie mimi. Umenielewa? Nyinyi hapo mnatakiwa mniangalie mimi. Yaani mimi kama inatokea chama chochote kile, nyinyi hapo mnasema mzee huyu hapa. Nyinyi mnapita na mzee.
Lakini sasa unajua pia tunaangalia mema, kwa sababu huwezi kumpigia mtu kula kama hajawahi kukutendea mema yoyote. Kwa mfano kama wewe katika uongozi wako wote kwenye hii nyumba, unajua uongozi lazima uanzie nyumbani, sawa? Kama ulivyosema.
Eh, hiyo lazima hiyo.
Sasa kwenye uongozi wote kwenye hii nyumba, sisi mara zote hapa tulikuwa tunaishi tu kwa sababu tu tunatoa kodi, lakini sio tunaishi kwa fea ya baba mwenye nyumba.
Ah, ya kabisa.
Sasa leo hii inafika karibu na uchaguzi ndio uanze kujifanyia mcheshi kweli jamani?
Eh, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Inawezekana? Kwa sababu muda wote wewe ni kauzu. Muda wote wewe ni maneno, mtu akikosea hiki kelele, akikosea hiki kelele, ukifanya hivi nongo, ukifanya hivi nongo.
Hapo sasa umesikia kitu kingine zaidi. Huyu mzee ana gubu sana.
Si ndio kelele zenyewe tunazomaanisha?
Sasa wewe mtu unakuwaje kiongozi afu unakuwa una gubu?
Ndio maana nikasema hivi, umeona?
Eh?
Kitu nilichosema mimi.
Mimi kula yangu hawezi kuipata kwa haki ya Mungu nakwambia. Kula yangu mimi mzee wewe.
Mimi nilichosema hivi, mimi nimesema kitu cha kawaida.
Uipate. Aya.
Umeona? Sisi kama vijana.
Ndio.
Umeona sisi ni vijana. Na sisi ndio tulikuwa tunapambania taifa hili. Sio, unanielewa? Mkiangalia barabara zetu za mitaa ziko sawa. Mkiangalia maeneo ya opening space kwa ajili ya watu kupumzikia, watoto kucheza, hivyo vyote vimetumika vibaya.
Anavuta.
Ukiangalia zahanati, kuna ile barabara ya kushuka hivi, ile imelika pale, hata na pikipiki unapita kwa shida.
Ndio.
Mimi kama mzaliwa wa huku, mimi kama najua maeneo haya, mkinipigia kula, kila kitu tunaenda kukisoti. Kila kitu pale kinakuwa soti. Wewe unanielewa? Wewe unanielewa.
Lakini unajua, lakini sasa unajua mzee kitu kimoja sawa?
Alafu wewe Musa, wewe umeona wewe. Wewe ukitafuta watu 10, mkeo akatafuta watu 10. Kevo akatafuta watu 10 na mkeo watu 10. Je, watu 10 na mkeo watu 10. Tayari hapo kuna watu wanapatikana ambao wale watu wakipatikana tunawaambia watafute watano watano.
Wewe mzee, kwa mema gani uliotufanyia sisi bwana? Wewe mzee bwana, wewe mema
Alafu kama
Samanini kidogo.
gani uliotufanyia sisi?
Samanini kidogo. Ujue
Kevo kama anajamba.
Acha hayo mambo yako.
nimesikia mimi namuelewa mzee.
Kevo safi safi.
Yaani wewe unamuelewa mzee?
Japokuwa hapa nilikuwa na vitu kidogo hapa fulani, ila naona nimekaa sawa. Umeona? Mada ilipoanzia nimeisikiliza vizuri, ila pointi kubwa kaja kiustaarabu.
Ndio.
Umeona?
Anachokitaka yeye ni kitu simple. Wewe kweli kuchukua watu 10, wewe Musa watu 10 unashindwa nini?
Ndo anapokuaga
Na mimi kupata watu 10 naweza nikaleta hata watu 30.
Safi, safi, safi.
Ni jambo kama alivyosema, tunaenda tunakula. Kwamba watu washajipanga, huwezi jua kuna mabuffet mangapi. Umeona? Huko tunaenda pale kuna majungu mangapi. Umeona bwana? Huyu ni mtu wa wazifa.
Wewe
Unaweza ukakuta kuna buffet.
bwana, wewe nyamaza.
Unajua anachukulia simple.
Umesikia? Umesikia mzee wangu?
Ni kitu ambacho inabidi tufurahi.
Usiseme mimi nachukulia simple. Yaani umesikia mzee?
Mimi
Kwani umesemaje?
Alichokiongea
Hebu maana mimi sitaki kubishana. Wewe umesemaje?
yeye bwana.
nimesema hivi.
Swala la kula. Tunakula hatuli. Swala la kula.
Mimi nimesema hivi, mimi naenda kugombania nipigie kula.
Yaani huyo alichokizungumzia kula anazotaka yeye anaenda kugombea.
Yaani wewe na mkeo mtafute na wenzenu 10 na nipigia kula.
Kula ipi?
Kula nagombania udiwani.
Yaani mzee umesikia?
Haya mambo ya serikali.
Subira. Mzee wakati wewe unaongea na sisi.
Sasa mimi hata nida sina, yani
Hivyo wewe usijali, hivyo mimi nitapambana.
hivyo
Alafu kitu kingine, sawa? Huyu mzee kama mnakumbuka lile geti, sawa? Ilikuwa limenani limezingua, si ndio? Tukaja tukamwambia, bwana faza iko 1 2 3, geti limefatuka pale.
Musa usikumbushe ya kale.
Sio ya kale.
Unajua
Ngoja subiri.
Yaani mimi ndo aka sitaki kabisa unishirikishe mzee wangu.
Subiri. Tulipomwambia lile geti akaanza kutuambia wewe mnataka kuiba nyumba. Mnataka kufanya hivi. Maneno kibao. Geti sitengenezi, mtengeneze nyinyi, kama vipi nyumba na wasusia. Sisi tukatengeneza geti mpaka likakaa sawa. Si ndio? Huyo ndo anataka kuwa kiongozi.
unajua
Kiongozi gani bwana?
Kama geti tu kutengeneza pale kuchomea, tukachomea shilingi ngapi?
Ushubwada tu.
Kama hata 30,000 imefika.
Sasa we Musa angalia, huyu kwa hivi, huyu aende kwa kiongozi sasa tafuta kupasuka huyu.
Ana barabara atatengenezaje?
Huyu sasa tafuta kupasuka.
Achana hivyo. Ngoja.
Huyu hamna kitu mfitini mzee, mimi kula yangu haipati. Alafu kamuona huyu muelewa, angalia alichomuongelesha huyu.
hamna, tumpe tu nafasi kwa sababu
Kama yeye, kama wewe ulivyosema, kama kuna watu wa kula, bora
unasikia
msikilizeni je,
tukule.
tuna
Tungekuwa hatumjui, tungempa
msikilizeni je.
ngoja
nafasi, ila huyu tunamjua.
mtu kaja kistaarabu, tunampa nafasi.
Penda, msikilize.
Uongozi kitu gani? Sisi wote tukakaa tukakubaliana, sawa, anakuwa anachukua bili ya umeme kwa pamoja yeye, maji anaweza akawa anaenda kuclear kule wapi sijui Dawasco yeye. Umeona bwana, anaweza akaanzisha mche.
Bwana nyamaza bwana. Sikilizeni sasa. Ni hapo mimi ndo sisipati kula zenu.
Yaani sisi hapa
Wewe usiutoi kula
Upate.
mimi
na wewe utoi.
Yangu upate. Yaani mimi
kula sio.
Haya basi.
upate kabisa.
Hapa ndo tunasema sasa ubaya ubwela.
Mimi nipo pamoja na wewe.
Yaani hapa sasa ndo tunakuwa kama Simba, ubaya, ubwela, udugu, umara.
Ndo vipi?
Ubaya umekuja, udugu umeisha. Si unanielewa? Mimi binafsi siwezi kukaa na wezi nyumbani kwangu.
Mimi nipo na wewe.
Mimi binafsi siwezi kukaa na wezi.
Wezi tena mzee wangu?
Ehe.
Sisi wezi tena.
Huyu kwanza ana rafiki zake wanavaa kama suni. Wanakujaga na vibegi. Mimi hiyo nitaenda tu pale Temeke polisi, nitaenda kutoa maelezo kama raia mwema. Ni swala tu la uraia wema. Hilo na wewe unaingiza Wasomali nchini.
Mimi wa Somali naja wapi mzee wangu?
Mimi sijui, mimi nitaenda kutoa maelezo tu. Mimi naenda polisi, naenda kutoa maelezo.
Mbona Musa nilivyokuambia?
Huyu anashirikiana na Boko Haram na Al-Shabaab.
Haya.
Wewe unaingiza Wasomali. Huyu baba anauza mirungi.
Mimi nipo pamoja na wewe.
Anauza mirungi. Wewe je, unauza mirungi? Kwa mimi nitakachokifanya, naenda kusema hivi, hawa watu wamenitishia maisha, hawataki kuhama kwangu. Mimi ninachotaka nyie muhame. Muhame kwa amani.
Mimi niko tayari kuhama kwako, ila sio kwa. Yaani bora
Na sio kuhama kawaida. Yaani sio kusema unahama kawaida, unahama kawaida. Hii, wewe unachezea mimi, uhami kawaida. Wewe hapa utatolewa na polisi na kesi yako mimi nitaisimamia bampa tu bampa, beto tu beto, sako kwa bako.
Sasa polisi vipi tena mzee?
sasa polisi inahusiana nini? Mimi
Wewe unaingiza Wasomali, huyu.
Mimi naingiza Somali natoa wapi mzee?
Ami sijui wewe unatembeaga na ile V8. Kwani wewe ni dereva wa serikali? Wewe unakuaga na V8, wewe unakuaga na wale masuni, mnatembeaga na vibegi. Nyinyi hapo mnatembea na vibegi. Na wewe baba, wewe unauza mirungi na bangi.
Mimi hata wapangaji wengine wa kusema
Na mwanamke wako anauza pombe za kupima. Nyie sasa mtaka kupiga kula, ubaya ubwela. Na nikisema hivyo, unasema?
kila mtu ana haki ya kupiga kura na kumchagua anayemtaka.
Ami sijataka hiyo haki yenu.
Wewe kama unataka kutumia nguvu, kisa labda una mamlaka, utaifa vipi unatetea kwa mamlaka?
Amleta nguvu, mimi ninachofanya natetea taifa.
Yaani kwa sababu una mamlaka.
Wewe jangili. Wewe jangili, kwanza nishakuonaga na meno ya tembo.
Yale mzee mkorofi huyo.
Yaani umesikia? Yaani kitu ambacho anataka kukifanya huyu mzee. Sawa?
Ni udikteta. Kwa sababu ana nguvu fulani ndio maana anataka atulazimishe kupiga kura hata kama hatutaki kumpigia kura.
Yeah.
Sikia mtu wa chama chake.
Kweli unakuja unafanya vitu kama hivi. Kweli kunifanyia mimi vitu kama hivi. Fresh. Fresh. Naona kabisa unatoka hapo unampenda mtu. Unajitoa kwa kila kitu hapo anakuja anafanya vitu vinayayuka pasipo kujali chochote.
Ah. Oa. Oi. Wewe vipi?
Shwari.
Yeye kama kaa vipi?
Kawa kaa mwanangu.
Mbona angalia majani?
Ah. Vitu vingine mwanangu. Wewe acha tu rafiki yangu, yaani wewe acha tu.
Sasa je, unalia nini?
Nani analia? Nani analia?
Sipo unalia.
Mimi sio kama nalia mwana. Unafikiri nilikuwa nalia mimi? Mimi siwezi kulia hata siku moja, nakwambia kabisa. Yaani ukishakuwa mtoto wa kiume kuna mambo inabidi uyakabili. Yaani kuna mambo hivi inabidi ujifunze kuyaendo. Alafu sio kama eti labda mimi yule mwanamke atanisumbua akili yangu, hawezi kunisumbua akili yangu kabisa ninapokuambia, kwa sababu mimi ndo nilomtengeneza, mimi ndo nilomuumba kila kitu alivyokuwa vile. Sijui umenielewa? Sijui umenielewa hapo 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 KVO hapo.
Yaani mimi nakuelewa lakini sasa nakushangaa wewe unavolia, unaliaje hapa barabarani mwanangu?
Mimi siwezi kulia. Sio kama nalia yani.
Eh? Safi shwari.
Swali. Sio kama eti nalia labda nini, mimi labda tu najisikia vibaya. Umeona bwana? Kwanza mwanamke mwenyewe jinsi alivyo basi tu. Yaani ujue kitu ukishakiumba mwenyewe, ukishamkarabati mtu mwenyewe, kwa sababu jinsi alivyokuwa, alikuwa mwembamba. Umeona? Alikuwa hana nyama yoyote, alikuwa hana nuru yoyote. Sijui umenielewa? Alikuwa hajui mitindo ya nywele, alikuwa hajui chochote. Mimi ndo nimemdesign. Yaani mimi kama Martin Kadinda kwake.
Sasa umemdesign ndio wewe, kinachokufanya umekaa hapa barabarani unalia na watu wanapita, mtu mzima kama wewe unajisikiaje?
Umeona? Mimi sijalia. Mimi sijalia KVO, mimi nimepumzika tu.
Hujalia wakati nimekukuta unalia hapa?
Yaani mimi nimepumzika. Na mtu ukipiga miao si machozi yanatoka.
Yaani hata uongeaji wako sio kwamba unaongea ile salama, yaani unaongea huku unalia.
Yaani mimi umesikia KVO?
Wewe unaweza kuna kitu kinakusumbua, mimi niambie mwanao.
Mimi sio kama kuna kitu kinanisumbua. Kuna mtu ananisumbua. Ila sio kama namjali. Mtu mwenyewe sio kama umuhimu kwangu, hapana.
Eh.
Umeona bwana? Yaani mimi nikiamua kulipotezea jambo nalipotezea mazima.
Sasa unalia kwa nini?
Umeona?
Kwa nini unalia?
Najisikia vibaya. Yaani najisikia vibaya jinsi gani, yani yule mwanamke kama akakosa bahati hivi. Yaani jinsi gani, jinsi ninavyomwacha yeye na maisha yake hapo anafanya mambo mengine.
Oh. Unakuwa. Oh, kama kawa.
Unafikiri mimi najali?
Wewe game uliangalia jana?
Mimi sijaangalia game.
Kwa nini sasa? Si umebeti?
Mkeka yenyewe hata najua ulipo basi.
Huu vipi?
Huyu hapa huyu nimemkuta hapa kaka analia na naambia je, unalia nini?
Mimi nakwambia
Aniambii.
Mimi nakwambia.
Yeye ana kazi ya kusema tu mwanamke, mwanamke, mwanamke.
Sio kama atanisumbua, hawezi kunisumbua akili kabisa.
Nani? Nani?
Na mimi naambia sio vizuri mkubwa kama unakaa
Nani kwanza?
Mia eti Besa atoke huko eti aje eti mimi kabisa
barabarani hapo unalia peke yako.
Ah, Besa kutembea naye haiwezekani. Yaani sasa hivi alivyo.
ni akili.
Besa sasa hivi alivyo hawezi kutembea na Jay tena. Yaani yule zamani, yaani yule atakuwa useme alikuwa demu wangu au alikuwa mpenzi wangu zamani, sio sasa hivi.
Mimi nimemkataa, mimi sio kwambia mchizi, mimi nimemkataa ni mazima.
Huwezi kumkataa. Oya, unajua demu anapushi chuma gani?
Ah, demo ana gari?
Hii ana Mazda CX-5.
Alafu kitu ambacho mimi sijali.
Sijui unanielewa? Ana Mazda CX-5 alafu ana nini anasema ana ile duka inaitwa Betha Outfit. Kubwa kubwa, yaani duka lake linafanana kama la Mr.
Kajipanga.
Trouser, duka lake linafanana kama la Bei Kitonga. Alafu anadili na wale washikaji wa nani wale la Sana Traders wale wa South Africa wanaoleta nani wine.
Eh.
Na anafanya biashara ya wine. Betha wine.
Besa kama mtu mtamu.
Yule kajipata, yule kajipata. Kwanza unajua anaishi wapi?
Eh.
Besa anaishi Canada.
Yaani hapa kaja kuseti michongo yake kuiweka ikae sawa. Na kaja kumalizia zile nyumba zao.
Ah.
Yule mamake sasa alikuwa anapanga sio anafanyaje? Mimi nimeangalia zile nyumba nini je?
Hamna mwanangu.
Mimi nimeangalia zile nyumba amejenga kama kota hivi. Ziko sita kazijenga sehemu moja.
Ah.
Mimi Besa kwanza mimi sikujua kama alafu unajua Besa ana majivuno.
Kwa ajili ya familia hizo nyumba hizo.
Ana majivuno. Mimi nimepita hivi naona mtu kashusha kioo.
Eh.
Nanga.
Ah.
Namwangalia sasa unajua kama upe.
We.
Oi, ana bonge la tattoo hapa. Kaandika aya ni sio ana mtoto wa kiume amezaa na Mkanada.
Ah.
Nanga. Namsogelea vipi? Mambo shemu. Alafu muona alivyokuwa respect. Kasalimia vizuri mambo shemu sijui nini. Nikamwambia bwana mimi napiga ndogo ndogo hapo naingia mlimani.
Hajakutoa, hajakutoa.
Sio kaniuliza mbona na miguu, nikamwambia anachangamsha mwili, akaniambia acha ujinga kati chuma hizi 200,000.
Mbili.
Kwa sababu kachambua hivi hajahesabu.
Ah, nanga 200,000.
Serious hajahesabu, kachambua hivi pap kanibia. Mimi sasa nilipochukua na mimi si unajua na mimi mtu wa mashauzi, sijazojua mluguru mimi, sijapenda kuonekana kama mnyonge kwa aliponigia alipofanya ile pap na mimi nikachukua pap.
Eh.
Mdogo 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 nilipokula kona tu mkaanza. 1 2 3 4 5 oya 20.
Unazihesabu.
10 10 ziko 20 mpya.
Kwa hapo nikisema mteni, unaweza kanikikinda mwana hata mteni.
Hapa sasa sijabeba hela nidai.
Ah.
Serious kama unakuja mtaani nakupa teni.
Wewe nanga bwana eh.
Serious hapa mimi sijabeba hela.
Kweli.
Sijabeba hela. Mimi nakupa teni. Sasa kanipa 200,000 rafiki yangu mimi nishindwe kukupa 10,000. Kwa sababu mimi jana nimetumia shilingi ngapi? 7,000 tu jana nimetumia 7,000 tu.
Kwenye 200,000.
Mimi sinasubiri mechi za Jumamosi ni beti. Ule mtaji ule wa Jumamosi ni beti.
Ah.
Sema huyu anatakiwa yeye aandike historia, alishawahi kuwa na demu mkali. Hata sisi wanae tunasema respect.
Ah ah.
Na hata demu mkali yenyewe huyu alikuwa na date naye zamani.
Huyu hapa nilivyomkuta hapa kaniambiaje? Kuhusu Besa. Besa huyu hamtaki Besa.
Uongo. Uongo yani Besa ndo atakuwa hamtaki huyu.
Kweli kweli.
Uongo.
Mimi
Uongo.
Ah!
Uongo. Uongo.
nimeamua kumkataa.
Ngoja ngoja. Huyu ana maisha gani? Huyo demu nilikwambia mimi.
Ah!
Sikiliza, ana namba F, sio namba E.
F.
Namba F, yani mpya, yani hiyo gari kama Tanzania kama unahesabu inawezekana ikawa ya 4 au ya 3.
Samia wewe si ananipenda, mimi ndo maana
Sasa wewe Besa gani hapa?
Akupende wapi? Akupende wapi?
Ah, walai.
Mtu kaja na mtoto wake hataki kumharibie maisha.
mimi ndo nimemkataa.
Hataki umharibie maisha. Wewe huwezi kumkataa yule.
Mimi ndo nimemkataa.
Huwezi kumkataa yule. Mtu aya, na zile nyumba kama ungekuwa mpenzi wako zile nyumba si ndio ungekuwa unasimamia wewe.
Haki ya yaani mimi ndo nimemwambia simtaki. Yaani kila kitu naambia afanye yeye.
Yule kaona wewe future una. Na huyu kesi yake kubwa si
Unasikia
Ah, jamaa
unajua?
Kevo?
Kesi
muongo kweli rafiki yangu.
Kevo wa kwanza wa kwanza.
yake kubwa na Besa si unajua?
Eh? Huyu jamaa muongo kweli.
Besa kesi yake si unajua? Huyu anamwambia Besa, anamwambia kabisa mibange.
Sitaki kuiacha naipuliza tu muda wote.
Wa kwanza wa kwanza. Alafu mimi si ndo nimeamua, mimi si nimeamua.
Umeamua ili hujaamua chochote,
Mimi nimeamua kweli.
Mtu ana nini?
hujaamua chochote. Ana CX-5 Mazda.
G5. Alafu mtaki.
Mimi sitaki, yaani mali si kwanza sio zake.
Alafu mtaki. Acha uchizi wewe.
Za nani?
Kapewa.
Na nani? Na nani kapewa?
Kwani ule sisi ana watu tu wanamsimamia.
Sio na watu yule ana, ngoja nikwambie, yule kaolewa na meya wa Canada.
Eh.
Ndo amezaa mtoto anaitwa Ayani wa kiume.
Ah, bwana.
Yule ana uraia huu? Ana uraia mara mbili sasa hivi. Aniambia huyu anataka nini kwake?
Mimi simtaki.
Ah, huyu anakaa ndani.
Sio mtaki, na inawezekana huyu huenda kwa sababu gani?
Eh.
Mimi alichoniambia Besa, mimi alichoniambia nani Bela kaniambiaje?
Eh. Eh.
Mbona rafiki yako hakui?
Huyo.
Sijajua nini shida. Ila kaniambia tu rafiki yako hakui. Kwa sababu gani inavyoonekana haitaka ampe mchongo, huyu analeta mapenzi. Kwa sababu yule kanaonyesha mpaka pete, kaniambia eti mtu unamwambia kabisa mimi nimeolewa, tuheshimiane, ila changamoto yoyote nipange.
Ah. Na mtoto chizi huyo eh.
Wakati yeye alikuwa anataka turudiane. Sasa mimi naweza kurudiana na mtu kama
Uongo, urudiane wapi? Wewe ndio unataka urudiane naye. Huyu kaambiwa afunguliwe biashara, anaweza kufanya biashara gani afunguliwe?
Takata.
yeye ndo alikuwa anataka. Sasa mimi nirudiane naye wa nini?
Anataka nini? Anataka nini? Anataka nini?
Alafu
Anataka nini?
Mimi wa nini?
Anataka nini?
wewe
Mimi wa nini sasa?
Haya sasa biashara alikuwa anataka kufungulia nini?
umesikia wewe?
Mbona kagaidi?
Mimi sitaki kurudiana naye. Sasa mimi wa nini?
Sio kurudia biashara anataka kufungulia.
Ah, acha ujinga wewe.
Biashara anataka kufungulia. Yaani nini mwanangu kaa bwege rafiki yangu. Alafu angalia, angoja.
Sawa.
Bela kaondoka na muda gani hapa Bongo? Kaondoka mtu ana miaka karibuni 6 miaka 7 rafiki yangu.
Kitambo.
Wewe utakosema huja move on.
Mimi
Alafu eti mtu anakuja anakupa mahesabu kabisa, usimamie mijengo yao, anakupa kibunda, wewe ndio kama unakuwa storekeeper.
Wafikiri mimi sija move on.
Yaani hela zote unahusika nazo wewe. Haya bado anakuuliza unaweza kufanya biashara gani ya kupela. Unaona linalia kama bwege.
Nani ali?
Unaweza ni
Tulia,
Nani ali?
wewe uli.
nitakupiga vibao hapa barabarani.
Mimi nilie kwa ajili ya mwanamke.
Unatuzalilisha wanaume.
Kweli mimi nanga nilie kwa ajili ya yaani wewe unaweza eti mtu kama una jicho labda linauma, mtu usijikune.
Wewe uli hata kidogo. Unatoa unajikuna.
Usijikune eti kisa mwanamke tu.
Ndio.
Mwanamke kitu gani? Mimi nimemkataa na sababu zangu.
Ndio. Ndio, ila yule anakaa Canada, uona kaza kubuza kwa Lulenge.
Wewe eti mtu aje eti ana nani?
Hali zina mbingu.
Umesikia KVO? Mimi mwanamke hawezi kuja kunisumbua.
Ah, huna cha kuniambia bwana.
Ndio.
Mtu ana hela unamkataa.
Nanga, mimi mwanamke mimi.
Mwanamke akusumbui, mimi nakujua je hii.
Mimi namjua mwanamke.
Eh!